Mapema Ijumaa asubuhi, maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA walizuru kampuni hii iliyoko eneo la viwandani kaunti ya Nairobi. Hapa maafisa wa shirika la kukagua ubora wa viwango KEBS pamoja na polisi walifichua zaidi ya mabati ghushi 30,000 ya thamani ya shilingi milioni 46. Baadaye maafisa hawa walienda moja kwa moja hadi kwenye kampuni hii ya kutengeneza bidhaa za vyakula katika barabara ya Jogoo, Nairobi. Hapa walinasa zaidi ya tani 20 za bidhaa ambazo zimekosa uhakikisho kutoka KEBS.
Those three products were seized. Two trucks were ferried to KEBS yesterday. Some are still outstanding, they are here. And I believe the owners are already at KEBS headquarters trying to resolve this issue with KEBS.
KRA iliendeleza hatua hii hadi kaunti ya Mombasa ambapo walinasa shehena hii ya nyaya ghushi za umeme zinazokisiwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Katika kaunti ya Kiambu, halmashauri ya kudhibiti sekta ya maziwa KDB ilikamata zaidi ya wachuuzi 200 wanaouza maziwa hatari kwa wateja.
So basically what we're trying to do is to support the industry by ensuring that the consumers do not get exposed to milk of unsafe quality or milk that does not meet the standards.
This surveillance is subjected to all milk in this country, included imported products.
Mapema wiki hii serikali ilionya maafisa wote wanaolinda mpaka dhidi ya kushirikiana na walaghai kuendeleza biashara haramu. Denis Otieno, Citizen Nipashe.